Nichukue fursa hii kukuagiza mkurugenzi, wale watoto wote wanaotokana na kaya hizi maskini kupitia mpango wa TASAF ambao wameonyesha bidii, wameonyesha kwamba wanaweza na wametokana na kaya maskini sana, lakini wamejibidisha. Hakikisha unatoa kipaumbele katika kuwapa ajira, kwa sababu wengine wamefika mpaka chuo kikuu kupitia mpango huu wa TASAF. Kweli si kweli? Kwa hiyo kipaumbele chako hakikisha unatoa ajira kwa vijana hawa ambao wameshamaliza chuo kikuu na wameonyesha bidii. Na pale ofisini mmenisomea taarifa kwamba kuna wengine wameshika daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, wamefaulu vizuri. Kwa maana hiyo kumbe inawe ndani ya halmashauri. Hebu toeni kipaumbele kwenye hivi vikundi ambavyo vinakuwa vimefeza, vinavyokuwa vimetokana na TASAF. Tunahitaji tupate multiply effect kupitia TASAF. Haiwezekani tukawa tunasema tu TASAF, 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 TASAF. Ifike mahala tuone ile multiply effect, tuone ile impact kupitia wanyonge hawa wa kipenzi chao Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Magufuli oye! Lakini tutawatafutia na taasisi za fedha vile vile. Hatutawaacha hivi hivi, maana nyinyi ndio mtakuwa mabalozi wetu kwa kusema jamani, TASAF nilikuwa siwezi kusimama, nimeweza kusimama. Na ndio maana nimetoa maagizo hata kwa mkurugenzi, wale waliofika mpaka chuo kikuu kutokana na kuwa mlengwa wa TASAF wapewe kipaumbele cha ajira. Hawa ambao wameweza kuwa na vikundi wakaweza kusimama wenyewe wapewe kipaumbele kwenye ile mikopo isiyo na riba ndani ya halmashauri ya 10%. Maana kuna 2% walemavu, kuna 4% wanawake na 4% vijana. Toeni kipaumbele kwa wanyonge hawa ili na wenyewe waweze kujinafasi na kufurahia matunda ya kipenzi chao Dr. John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa Naibu Waziri, uwaishaji wa fedha kwa kaya maskini ulianza mwezi Julai mwaka 2015 na hadi sasa awamu 23 za malipo zimefanyika. Mpaka sasa kijiji kimepokea kiasi cha fedha taslimu shilingi 139,478,545 na senti 29 toka serikali kuu kupitia mpango wa TASAF kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini. Kati ya fedha hizi kiasi cha taslimu shilingi 137,256,000 ni kwa ajili ya mpango wa malipo kwa kaya maskini na taslimu shilingi 2,222,545 na senti 29 ni kwa ajili ya usimamizi wa shughuli za mpango Fidelis Eusebius Migawe, afisa mtendaji wa kijiji cha Mapogoro.
Jina naitwa Kila Dickson Ngazi. Kweli nimesimama mbele yenu kwa ajili, kwanza kabisa napenda kushukuru naibu waziri kwa ajili ya mpango wa TASAF. Kweli TASAF imetusaidia sana sisi kaya maskini. Kwanza kabisa tulikuwa na mlo mmoja kwa siku, lakini tunashukuru kwa sababu sasa tunayo milo mitatu kwa siku. Pia watoto wetu walipata shida walipokuwa wakienda shuleni, walikosa nguo, lakini kwa ajili ya TASAF tumeona faida yake. Watoto wameenda wakivaa nguo vizuri, sare ya shule ikipendeza. Pia tulikuwa tunashindwa kulima kwa ajili ya afya, maana chakula haikuwa cha kutosha. Tulikuwa tunakula siku mara moja, kwa hiyo hata ukulima wetu ulikuwa ni hafifu. Lakini kwa ajili ya TASAF tumekuwa na hekari 2 na kuendelea. Pia tumepata na uwezo wa kuweka mbolea. Kwa hiyo hata hivyo bado tumeendelea kufuga mifugo ambayo inatuwezesha.
Naitwa Mohamed Dickson Ngazi. Kwanza ni kumshukuru rais wetu kwa kutuona sisi wenye hali ya chini kabisa, maana tulikuwa hata watoto wetu wanakwenda shuleni Hapo nyuma tulikuwa tumeshindwa kabisa kuwapeleka watoto shule kwa sababu ya njaa, maana ilikuwa imetuzidi kabisa, lakini baada ya kutuletea TASAF tumeweza watoto wetu kusoma kwa uhuru kabisa, maana wana uhakika wa kula hata wanaporudi nyumbani, na uniform tuna uwezo wa kumnunulia kwa kupitia hela za TASAF. Na ndani ya mashamba tulikuwa nikiweza kulima heka 2, lakini nimeweza kulima heka 6 kwa kupitia hela za TASAF. Na nikiweza na kuyatunza yale mazao na kupata gunia 30 kwa kupitia hela za TASAF. Na pia nilikuwa nikiishi kwenye nyumba nikijenga silopu, lakini saizi nimejenga na bado niko kwenye maandalizi kwa kupitia kwenye hela za TASAF. Nikiweza bado nina maisha yangu kidogo, nina uafadhali wa kuweza kusonga mbele kwa kupitia hela za TASAF. Namshukuru sana ndugu Rais kwa kuniwezesha, hata watoto wangu pia wanaweza.
Mimi naitwa Wilson Deo Kiwangalala. Nimepoteza hapo, nimepoteza. Naitwa Wilson Kiwangalala Deo. Ndugu Rais alivyotufanyizia mpaka na uzee huu nilishindwa kulima, lakini saa hizi nalima heka 2, niko peke yangu, wake zangu wamekufa wote, niko peke yangu. Nilikuwa nashindwa kulima, lakini zilipokuja hela za TASAF nalima. Kwa kweli namshukuru sana.
Jina naitwa Mbele Simon Mwasenga. Ndugu mheshimiwa, tunashukuru kwa kutupa kitengo hicho. Mpaka sasa tuna maisha mazuri, tunaishi vizuri, watoto wanaenda shule, shule za msingi, wengine tumepeleka sekondari, na mpaka sasa maendeleo ni mazuri. Nyumba tumejenga, watoto wanakula wanashiba, hamna mtoto anayesema nimeshinda na njaa. Na kulima tumejiongeza kufatana na hela ya TASAF. Tunamshukuru ndugu mheshimiwa. Asante mama, karibu.